Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Tabi'i. Vile vile nimependezwa sana na baadhi ya wale muhadhirin au waliochangia waliokuja mahali kama hapa kwenye hili jukwaa, wakawa wana uslubu mzuri wa kuwakhatib wale waliowatangulia wa kiundugu, wa kiurafiki. Ni jambo la livutialo katika muhadhara namna hii, na nimesikitishwa ya kwamba walikuweko wengine zikawa uslubu wao ni mkali, pengine ni uchokozi, na ile hupunguza ile kima ya muhadhara au ya kuchangia, na pengine hata zile zikiwa ni huja au ni nini, huwa watu badala ya kuzifikiri zile huja na kuzitia kitani, huwa kwanza wanawaza ule uchokozi uliopatikana na lugha kali zilizopatikana. Bila shaka ni lazima katika jambo lolote ipatikane zitu ziwili ambazo kwamba tunaziita katika istilahi za kiilmu mantuq na mafhum, na ni sunna ikiwa ni ndani ya Qur'ani twaikuta, ni ndani ya hadithi za Mtume, ni ndani ya lugha ikiwa ni ya Kiarabu hata ya Kiswahili, iko hii nidhamu kama hii ya mantuq na mafhum. Ule ni katika ahli sunna, manake ni magrupu, ni watu wawili masuni ambao kwamba pengine wakhtalifiana, lakini ninapenda kufahamisha muhadhirin ya kwamba huyo muhadhir aliowaita wale ansaru sunna si ansaru sunna, ni mawahabi, na hili jambo ni lazima lijulikane. Iko tofauti kubwa baina ya ansari sunna na mawahabi, na huku kwetu ikiwa ni Unguja, ni Afrika Mashariki, twajua tofauti kama hiyo, tunaishi nayo na twawajua ansari sunna uslub walikuwa nao, japokuwa walikuwa wana rai na ndugu zao masuni ikhtilafu fulani, lakini walikuwa wana reports. Azitukue document kama hizi, apige photo state, aletewe, azisome mwenyewe, ataujua uwahabi namna ulivyojengeka. Na hii michafuko inayopatikana kwetu, ikawa hata mtu kumpigia salamu mwenziwe au na ugumu kupiga salamu. Na uwahabi ikiwa tangu dola ya kwanza mpaka dola ya pili ambayo kwamba yaendelea mpaka leo. Na wakati kama huo ndio itaondoka ile fikra ya usuni na ansari sunna, tutajuana wakati ninao bwana, hakuna unatizama. Na itakuja ile shairi iliyoko da'iyun fil kitabati laysa minhu au lasta minhu kadawa ali harbin fi ziyadi. Tutarajua mawahabi si masunna, sababu kitu cha kwanza kinachounga haiwezekani kuwa ni moja, na hii ndio tukaona ni makundi hata hapa Unguja, hata makwetu, hata pengine yakigongana, na mtaona ni upande gani unauchokoza upande mwingine, ni upande mgani unautia fujo upande mwingine. Mal ilmu nasbuka lilkhilafi safahatan baina rasuli wa baina qawli faqihi. Vile tuizungumza nukta iliyotajwa ya bid'a, namwambia bwana, ilipozungumza bid'a, taarifu iliyotolewa ya bid'a si taarifi kamil, sababu taarifu ya bid'a ilikuwa yawekwa na ibada, na iliyekwapo na ibada sote tuijua ibada lazima ile ina taalluq na uluhia, la ilaha illa ana fa'budun. Isomeni Qur'ani, maana kitu ni Qur'ani tuhukumu.
Ibada ina taalluq na rububia.
Kwa sababu kitu kilichoko tusije tukenda katika utaratibu ambao sasa utaanza kufanya nini? Kuvukwa, haitokuwa ni vizuri. Naheshimu individual mmoja mmoja katika nyote. As tumefahamu, mimi ninaheshimu mmoja mmoja katika wote. Hasa wewe Ustadhi Ahmad ninakuheshimu sana mimi, na uko ndani mno wa moyo wangu. Na kisha baada yake, hapana niacha, na kisha baada yake nimeshaeleza tokea mwanzo, hapa hakuna Ukenya wala hakuna Utanzania. Nimeeleza hilo, na kwamba wale wa Kenya ni Watanzania.
Na Waislamu wa Sunni. Tamko hilo sigeni katika Qur'ani, likiwa ni maana ya watetezi wa kila aliyekuja nalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bali kuhuisha yale yaliyoachwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupita karne nyingi sana. Sasa Waislamu kama Wasunni, haikutegemewa siku yoyote kwamba wawe kinyume na hawa watu ambao wao wanawahifadhia kumbukumbu za mwenendo wa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hakika hakuna Muislamu yoyote anaweza kusema kwamba kuna mengi ya Waislamu mambo ya mtume ameyasahau Waislamu sallallahu alaihi wasallam. Lakini fikra hizi kwanza litaka iliweke kwamba ni sawa sawa na mtu mkulima aliyo katika msitu mzito sana na mazao yake yanashambuliwa na wanyama wakali, akatoka mtu kujitolea kumuhifadhia mazao yake yale, mtu huyu afaa yeye amsaidie kwa kila hali. Leo Uislamu hasa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeingia katika mapambano makubwa na watu ambao hawampendi Mtume, hawapendi neno za Mtume, hawapendi ibada kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa vile vijana Ansaru Sunna ni wao wamekuja kuhuisha mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuukumbusha fikra ambao walioleta jina hili mawahabi ni fikra ambazo zinatoka si kwa wana wa Sunni, ni fikra ambazo za kishia ambazo.
Kwa kuchangia juu ya masala ya ihtifali bil mawalid, yanafaa au hayafai, sintasema kwa upande unaopinga wala unaokubali, lakini tu natanabahisha wale tuliokuwa nao pamoja katika kutalaka ilmu, mahala wanapaelewa na wanajielewa, wamesahau kauli tuliyoambiwa tuitumie katika dawa yenye kusema idu ila sabili rabbika bilhikma walmau'izatu lhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Wamelisahau hilo ambalo linataka kukorogea neno letu hili la hapa leo. Sasa katika mazungumzo tunayokusudia kuzungumza tangu tulipoanza, hasa mushkili wangu kwamba hatujapata kufahamu hasa nini, bado hatujapata nini maulidi, na kwa jina tukaliacha kwenye maulidi hatutopata uvumbuzi, kwa sababu maulidi limepewa jina la kitabu kilichotungwa, mwenyewe akakita jina maulidi kwa sababu chanzo chake kinaanzia kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo kakipa jina hilo, lakini yaliyomo ndani yake si maulidi, ni sifa. Sasa nani katika si anaopinga sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba si thabit? Hakuna. Mfumo Unaotendwa kusifiwa mtume huyo unatendwa sio uliowarid, unatendwa sio uliowarid. Basi tutoe yaliyokuwa maovu kati yale, kitu kile tukiache safi. Ni kama nguo iliyokuja safi ikaingia tope, haisemi kama si nguo, bali kukoshwa ikabaki nguo safi, tope zikaondoka. Aidha, narudia tena, ikiwa tunachukua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufanza maulidi wala masahaba hawakufanza maulidi, ndo hawakuyaona au hawakuyajua, ndo wakichukua jina la kitabu wakalipa mfumo wa jambo. Kama maulidi tunayosema ni sifa za Mtume zimewaridi kabla ya kuondoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, zipo na akisifiwa. Ikiwa tunaweza kuona anayesifiwa huyu msifuji kanapita wapi katika upande wa lugha au mantiki au maani au njia yoyote ile, aweze kumfasiri huyu anayesifu, ndipo atakapompa daraja. Ikiwa elimu yangu mie itakuwa ni fupi, mtu atamsifu zaidi. Kwa mfano kama palipotolewa mfano aliposema wabaraza wa awwalu man amana bihi min arrijali Abu Bakr sahibu al-ghar was-siddiqiyya, tunasema sallallahu alayhi. Basi kama mtu anazungumza haya, tunayedai kwamba ni alim, tunamwombea dua subhanahu wa ta'ala ampe zaidi istifqah, afaqihi zaidi, aweze kuona huyo anayesema sallallahu alaihi au palipotunga paliposema sallallahu alaihi pamekusudiwa nini? Kwani aliye hapa aliyeaminiwa nani? Na tunakusudia kumsifu nani? Hicho naweza nikasema katoa hicho yeye, na tunaye maalim anaitwa Al-Maktabat Al-Mutanaqil Abu Bakar Al-Jazairi, katunga kitabu hicho, wanakijua barabara. Lakini kwa kila mmoja katunga juu ya maulidi anavyoyaona yanatendwa kwao, na asome vizuri hicho kitabu barabara. Hakuzungumza wala hakukataa huyu mtungaji wa kitabu kwamba kakataza maulidi yasitendwe. Kakatazwa kutokana na mfumo huu yanayotendwa maulidi yanakuwa haramu, hayafai kutendwa. Sasa kama maulidi tunasema ni ihtifali, au maulidi ni kupika wali, au maulidi ni jina la kitabu batil. La, maulidi ni sifa za mtume zilizowarid ndani ya vitabu vyote vilivyozungumzwa vya sira na tarehe, yani kuanzia kuzaliwa kwa mtume na kazi zake mpaka kufa kwake. Kusema sisi tunahtafili siku hii shukrani lillahi taala kwa kuzamishwa Firauni na watu zake na kuokolewa Saidina Musa. Saidina Muhammad akasema mimi ni aula kwa shukrani kuliko nyie. Kwa hivyo akaamrisha siku ile watu wakafunga, na akaweka kwamba wiki ijayo, mwaka ujao kama atafika, atafunga siku mbili ziada kukhalifu imma kabla au baada, kuwakhalifu Mayahudi walikuwa wakitenda. Ilikuwa nini? Ihtifali ile. Sasa kama kahtafili yeye kumhtafilia mtume mwenziwe, na sisi kwetu kwake ndiyo kigezo, tumepata somo gani au tumechukua mfumo juu hatuweza kuukuta? Ndipo shekhe anapozungumza kila wakati akasema nafsi ina hali mbili, ina mantuki na mafhumu. Je, ufahamu wa kitendo cha mtume hicho kimetueleza nini dahri dahri? Tufuate kama alivyo au tuna haki ya kuzidisha au tuna haki naye kumtendea? Nadhani sintapenda kuchukua muda zaidi ninazungumza nao.
Fahamika yamesemaje, kuna na yalosemwa yasiyokufahamika hasa kwamba yasemaje. Ama kulingana na mchangiaji wa mwisho, sitakuwa na lolote la kusema isipokuwa nitamkumbusha kifungu kimoja tu, kama vile ambavyo haifai mmoja wetu kuamua kwamba jambo kadhaa hakuna kwa kukata, ategemezee fi dhalika shaitana fa fi ijtimaihim lahu dhalalun wa bid'atun ghattat biha alajyalu. Kumezungumzwa mengi, nitagusa kifungu kimoja kilichogusiwa Na muhadhiri wa mada ya tafsiri ya aya inayosema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, aya iko katika surati Yunus ya 58, kwamba makusudiwa ni kwamba tufurahi. Kufurahi huku tufurahi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu kunkuja tamko la rahma na inna arsalnaka rahma, lakini rahmatkum mau'izatun min rabbikum ay zajiran 'anil fawahish wa shifaa'un lima fi sudur ay min ash-shubahi wash-shukuk wa huwa izalatu ma fiha min rijsin wa danasin wa hudan wa rahma ay yahsulu bihi bil-Qur'an al-hidayah war-rahma min Allah. Wa innama dhalika lilmu'minina walmusaddiqina almuqinina bima fihi kaqawlihi ta'ala wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Hii ndio tafsiri aliyosema aliyothibitisha Ibn Kathiri katika tafsiri yake, ndivyo ilivyo katika Ibn Jarir Tabari, ndivyo ilivyo katika Baghawi, katika tafsiri zetu kubwa kubwa za Kiislamu. Hakuna mufassir aliyefasiri rahma hapa kwa kuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ni rahma. Nitaeleza kwa jumla, kwa sababu wala nataabadu bilbinayat, sisi hatuabudu majengo, lakini kitu madaris zilikuwako. Mtume hii nyumba ya Abil Arqam alitumia madrasa, ikiwa ni manarat. Masahaba walipokea zini juu ya sakafu ya msikiti ili sauti ifike mbali. Hawakuweza kujenga mnara. Sisi leo tunaweza kujenga mnara. Kwa hivi tuna dini, tuna na dunia. Dini twende kama tulivyofundishwa na wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud yaqul qif haythu waqafa alqawm fa innahum ala ilmin waqafu. Simama pale pale waliposimama jamaa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiingie mbele, usijifanye wewe wajua kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum ala ilmin waqafu, wasimama kwa ujuzi. Taala, mkitaka kuweka jambo katika dini, basi kwanza katakeni ruhusa kwa Mwenyezi Mungu, tukatakeni ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, taturuhusu au atatukataza. Lingine lililosemwa na muhadhiri wa pili kuhusu hadithi ya Nur, hadithi ya Jabir, kwamba Jabir min almukathirin, Abu Huraira min almukathirin, kwamba kuwa sahaba min almukathirina haifanyi hadithi ikiwa kuna jina la sahaba yule ili itakuwa sahihi, wala tukidhufisha hadithi sisi hatuidhufishi kwa sababu ya sahaba. Sisi tuna tofauti sisi na mashia katika masahaba. Sisi tunasema kwamba as-sahabatu kulluhum udulun walaysat hadhi fi janibi thani. Kwa kuwa mashia sivyo,